Kwa majina mimi naitwa Fatma Hassan Taufik. Mimi ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya UKIMWI, kifua kikuu, dawa za kulevya pamoja na magonjwa yasiyoambukiza. Sisi tumefanya ziara kwa muda kama wiki mbili katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikiwemo mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa pamoja na mikoa ya Katavi. Kamati yetu ilikuwa katika ziara ya kawaida ya kuona jinsi gani wadau kwa kushirikiana na serikali wamekuwa wakifanya katika afua mbalimbali kuhusiana na masuala ya UKIMWI, kifua kikuu, dawa za kulevya pamoja na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini katika ziara yetu hii kuna fursa tumeziona, kuna changamoto ambazo tumeziona na kuna mambo ambayo tumetoa ushauri kuona namna bora jinsi gani serikali itakavyoweza kufanya ili kuweza kupambana na hayo magonjwa ambayo sisi tumekuwa tukiyashughulikia. Lakini hasa kwenye swala la UKIMWI kuna mambo ambayo pia tumetoa sana msisitizo, kwa sababu ukiangalia katika takwimu za kitaifa kuna mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ambayo imekuwa ina rate kubwa sana ya maambukizi. Kwa mfano kwa mkoa wa Mbeya hali sio nzuri sana, pamoja na mkoa wa Rukwa na Katavi na pia mkoa wa Songwe, pamoja na kwamba kuna kupungua kidogo, lakini bado inaonyesha kwamba hali sio nzuri sana. Na tukiangalia kwamba miongoni mwa mambo ambayo yamechagiza ni pamoja na wanaume wengi kutokufanyiwa tohara, kwa sababu kwa taarifa za kitabibu zinabainisha kwamba wanaume ambao hawakufanyiwa tohara wana 60% ya kuleta maambukizi. Na utakuta kwamba katika maambukizi ya UKIMWI pia kuna wanawake wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu kuna ile virus ambaye anakaa kwenye ile ngozi ya mwanamume ambayo haikufanyiwa tohara, anaweza akasababisha kensa kwenye shingo ya kizazi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tuna kila sababu sasa sisi kama kamati ya Bunge kuishauri serikali na kushirikiana na wadau kuona namna bora ya kuhamasisha wananchi na hasa wanaume ambao wana umri mkubwa kuanzia miaka 15 na kuendelea. Kwa sababu katika ziara yetu hii tumebaini kwamba katika maeneo hawana utamaduni wa kutahiri wanaume. Kwa hiyo kwa kuwa hawana utamaduni wa kutahiri wanaume, na inawezekana kwamba ndio sababu mojawapo kubwa ya maambukizi kuwa juu. Kwa sababu ukiangalia labda kwenye mikoa ya wenzetu, kwa mfano, ukiangalia maeneo ya Tanzania visiwani kule maeneo ya Pemba, maambukizi yako katika reti ndogo sana, na wale kule wanaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Hasa sababu yake ni nini? Bado inabidi ufanyike utafiti wa kina kwamba huku mke ni mmoja, lakini maambukizi yako katika hali ya juu sana. Kuna baadhi ya maeneo ambako wake wanaoa zaidi ya mke mmoja, lakini unaona maambukizi yako chini. Hasa inabidi labda ufanyike utafiti wa kina kujua siri yake ni nini. Lakini kubwa zaidi pia, kwa sababu taarifa za kitabibu zimeonyesha kabisa kwamba hawa wanaume ambao hawakufanyiwa tohara wana nafasi kubwa sana au wana uwezekano mkubwa sana wa kuambukiza na kuambukizana pia. Kwa hiyo sasa sisi kama kamati tumeliona hili na tumetoa maelekezo na maagizo kwa wakuu wa mikoa, kwa wakuu wa wilaya, kwa katibu tawala kwamba waone sasa na wao kama katika maeneo yao, kwa sababu tatizo ni kubwa, wao sasa wasimame katika nafasi zao katika maeneo yao, waweze kuhamasisha watu wao, hasa wanaume wale ambao wana umri wa kutahiri, ambao wamekuwa na umri mkubwa, waweze kwenda kutahiriwa. Kwa sababu kuna maeneo mengine tumekuta ripoti kabisa zinaonyesha kwamba labda kundi la miaka 15 mpaka 23, 25 ndio wamejitokeza kwa wingi. Lakini ukiangalia kundi ambalo kutokea miaka labda 45 kwenda mbele hawajajitokeza kwa wingi. Na utakuta kwamba hao wote wako active katika masuala ya kujamiiana. Kwa sasa sisi tunachotoa ushauri ni kwamba hii elimu ya kuwafanya kwamba wanaume wafanye tohara ya hiari ni muhimu. Kwa hiyo viongozi wote katika ngazi zao, kwa nafasi zao, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi, madasi, mpaka kwenye ile ngazi ya vitongoji, kata na vijiji, ni vizuri sasa hii elimu ikaenda ili kusudi tuweze kupunguza hayo maambukizi. Kwa sababu kutokana na malengo ya kidunia kwamba ikifika 2030 walau maambukizi yawe sifuri, yani kila kitu kiwe 000. Sasa je, hii 000 itawezekanaje bila kuwa na, yani bila Kuchukua tahadhari. Kwa hiyo inabidi lazima tuepuke tusipate maambukizi mapya ili mwisho wa siku sasa tuweze kufikia ile 000 na kwamba Tanzania bila maambukizi mapya inawezekana. Na inawezekana tukichukua tahadhari kwamba jamii ikaelimishwa na wale watu ambao wachache ambao wasiokuwa waaminifu wakaelimishwa, wakachukua tahadhari zote, basi inawezekana kabisa kwamba tukazuia haya maambukizi na hatimaye Tanzania yetu ikaishi bila ukimwi. Kwa sababu kama tukiendelea na ile idadi ya wale waliopo kwamba wameshapima, wamejua hali zao, wameanza kutumia dawa, lakini pia baada ya kutumia dawa wameweza kufubaza vile virusi, kwamba wakishafubaza uwezekano wa kuambukiza na kuambukizwa unakuwa haupo. Sasa kama tukiweza kufikia hali hiyo na tusio na maambukizi mapya, ina maana kwamba hizi 000 tunaweza tukazifikia. Hiyo kwanza pia tumetoa ushauri kwamba ili kusudi kukinusuru hichi kizazi ni vizuri sawa watoto wa miaka 0 mpaka 14 nao wakafanyiwa. Tunajua kwamba kuna wenzetu ambao mila zao na desturi wanafanya. Kwa mfano ukienda kwa jamii ya wafugaji, wafugaji wengi wanatahiri watu wao bila gharama, bila nini, wao wanafanya. Lakini pia tukiangalia kwa wenzetu wa dini ya Kiislamu, nao pia ni nani yao, ni utaratibu wao, ni suna. Kwa hiyo inabidi lazima wafanye. Sasa ili kundi lililobaki ambalo unajua inapokuwa hivi vitu visingizio vinaweza vikawa viko vingi, na kuna watu wengine sio kwamba hawana uwezo, na sio wote ambao hawana uwezo, ni kwamba tu inawezekana labda ni zile mila na desturi ambazo zimeshajikita katika jamii zile. Lakini kama itatokea labda wale watu ambao kweli uwezo wao hawana wa kuweza kuwapeleka watoto wao hospitali kwenda kufanyiwa tohara, inawezekana. Sijajua gharama yake ni kiasi gani, lakini tunachoweza kuishauri serikali ikaona namna bora kwenye haya maeneo ambayo yani wao tohara sio jadi yao, yani sio kitu cha muhimu kwao, sio kitu cha lazima, basi waone namna bora ya kuleta unafuu ili kusudi watoto wote ambao wanaozaliwa wa kiume kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 14 waweze kupata hii huduma ya tohara, ili mwisho wa siku sasa sije kaanza tena kuanza kukimbizana, sijui mnaanza sijui mikono sweta sijui nini. Lakini kama wakifanyiwa mapema, mimi nadhani kwa wenzetu wanaosema kwamba prevention is better than cure, kwamba kuzuia ni kuzuri zaidi kuliko tiba, hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo na sisi kama wabunge tutakwenda baada ya kuwa tumefanya hii ziara. Kwa kweli hii ziara imetufungua macho sana, tumejifunza vitu vingi sana. Sasa sisi kwa sababu tumeshapita huku tumeona, sasa wajibu wetu ni namna bora ya kuishauri serikali. Tuone kwamba katika haya maeneo ambayo wao mila yao na desturi sio ya kufanya tohara, basi sasa serikali iweke msisitizo na mkazo katika eneo hili ili kusudi kuweza kuwaponya watoto wote wa kike na wa kiume katika eneo hili. Kwanza nishukuru sana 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 ndugu zetu wa Walter Reed Program chini ya mfuko ule wa dharura wa serikali ya Marekani. Kwa kweli kazi inayofanyika ni kubwa na tumeona msaada unaotolewa ni mkubwa sana, na kuona ni kuamini. Kwa kweli mimi kwa niaba kwanza ya kamati lazima niseme kwamba tunawashukuru sana kwa sababu kazi ambazo wamezifanya ni kubwa. Imefikia wakati wametoa miundombinu ya kutosha, mpaka kuna sehemu tumekuta mpaka boti wamenunua kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu kule tulivyokwenda kwenye Ziwa Tanganyika kule. Kwa hiyo yote hayo tunaona kabisa upenzi wa wale watu, na ile sio kusema kwamba wale wanatoka kwa mapenzi, ile pesa inatoka kwa walipa kodi, wanakuja kutusaidia sisi. Kwa hiyo kwanza niwashukuru sana wenzetu wa Walter Reed Program kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na mimi kwa niaba ya kamati kwa kweli tumesema kwamba tuna kila sababu ya kuona namna bora ya kuweza kuwapongeza ili kusudi waone kabisa kwamba appreciation yetu au sisi jinsi tulivyofurahishwa kama serikali ya Tanzania, kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo inafanya. Lakini kubwa lingine, kwa kweli uhitaji bado ni mkubwa. Tunatamani tuongee na uongozi wa Walter Reed tuone sasa kwamba wanawezaje waka scale up. Bado kuna maeneo kuna shida. Sasa yale maeneo ambayo yana shida na tafiti zimebainisha kabisa kwamba kuna shida, basi yale maeneo pia tuone kama wanaweza wakaingiza katika program. Lakini pia kuna jambo jingine nimejifunza kwamba kuna baadhi ya vifaa wananunua, kuna baadhi ya vifaa wao hawanunui. Lakini pia tunaweza tukaona namna bora ya kuweza kuishauri serikali kwamba vile vifaa ambavyo vinahitajika sana katika maeneo tofauti tofauti, basi wasapoti ili kusudi sasa kuweza kuleta tija na kuweza kuwahudumia wananchi katika ile ngazi ya chini kabisa.
St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754 69 1038 au 0758 4205 31 na 0755 21 15 07 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.